Saizi ametufadhili, ametoa bilioni 6. Tumechukua ligi kuu Tanzania bara, tumechukua CRDB, tumechukua Muungano, tumechukua Toyota Cup, tumechukua jamani makombe matano. Umeona? Tumechukua takriban makombe matano na tumewekeza bilioni 6. Hivi je, tukiwekeza bilioni 67 itakuwaje? Maana yake tukiwekeza bilioni 67 kombe la Afrika itakuja pale Jangwani. Na mimi nataka nikwambie Mohamed Dewji, acha ujanja ujanja. Watanzania wa miaka ya 80 si Watanzania wa mwaka 2025. Wewe mwanzoni ulisema uliwekeza bilioni 25, ukaja ukatoa bilioni si 45, jumla ikawa bilioni 80 ngapi? 87, si bilioni 85. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba je, kwenye mathematics, kwenye statistics hii wataalamu wangu imekaaje? Umenielewa? Maana tunashindwa kuelewa kwamba je, mwekezaji unachokiwekeza kina uhalisia ndani yake? Kama sisi mwekezaji wetu GSM, mfadhili wetu GSM amewekeza bilioni 6, tumechukua makombe matano, au Mo amewekeza bilioni 67 alafu klabu imeshindwa kukonsidi hata kupata hata kombe moja. Tafsiri ni kwamba yaliyomo hayako vile jinsi anavyozungumza yeye, na ndio maana nataka niwaambie Watanzania, klabu pekee ambayo inafanya kazi kwa weledi, kazi kama inavyotakiwa ni klabu ya Yanga na uongozi wa Super Engineer. Na ndio maana nimekwambia kama engineer Afrika nzima imechagua kuwa ndio mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika nzima, atashindwa kuiongoza klabu ya Yanga? Na ndio maana amedhihirisha leo klabu yetu tunaona inasonga mbele, na amezungumza, amesema safari hii target yake kubwa ni kufika hatua ya makundi. Tukifika makundi, umwana fuite sande salawia.
Bwana, ndugu zako huko umesikia kwamba wanasema kama Mandala amesikika anasema kwamba Mo Dewji ni kama anaihujumu Simba kwa namna fulani hivi, yani kwamba awapishe.
Wanasema Waswahili wanasema hakuna kitu kibaya duniani kama unafiki, kwa sababu sisi mashabiki wa Yanga au wanachama wa klabu ya Yanga, kwa sababu tuna mapenzi ya dhati na klabu ya Simba, tulisema ndugu zangu, hawa wachezaji mliowasajili kwenye klabu ya Simba hawana hadhi ya kuchezea klabu ya Simba. Tuliyasema haya maneno mwanzoni mwa msimu, yani hatusemi mwishoni mwa msimu. Mandala anasema mwishoni mwa msimu, sisi tulisema mwanzoni mwa msimu kwa sababu tunajua kwamba hawa wachezaji mliowasajili hawana hadhi ya kuchezea klabu ya Simba, na ndio maana leo ukimsikiza Mandala, ukimsikiza Dr. Mohamed, sio Dr. Mohamed tu, ukisikiza shabiki yote na mwanachama wa klabu ya Simba anashambulia uongozi, tafsiri yake ni kwamba kilichofanyika, walichosajili ni work done 0 to 0, patupu jumlisha patupu ni sawasawa na patupu. Na mimi nasema hivi, anayejielewa kwa mwanachama yoyote anayejielewa hajachelewa. Sisi tunasajili wanachama, klabu ya Yanga inapokea wanachama. Mi nafikiri kama wameichoka au kama hawawezi kuishabikia klabu ya Simba, tunawakaribisha waje kwenye klabu ya Yanga. Ndio maana mpaka saa hizi ukiangalia wanachama wa klabu ya Simba unashangaa mwenye umri mdogo ana miaka 73, 70, mwenye yani mdogo sana ni miaka 60. Kwa sababu mara ya mwisho kusajili ilikuwa mwaka 2010, ndo mara ya mwisho klabu ya Simba kusajili wanachama. Sasa je, tunajiuliza hapa katikati, kwa sababu ukimwangalia Mandala nafikiri ni kwamba tu ni mtu tu ni bonge anaonekana mnene, lakini ukiangalia umri wake nafikiri hata miaka 18 hajafikisha. Kwa hiyo ukimwangalia yule Mandala si mwanachama wa klabu ya Simba. Ukimwangalia yule nani, ukimwangalia somebody yule nani yule GB 64 hana kadi ya wanachama, na zile kadi ambazo walikuwa wanazionyesha wakina Agi Simba sio wakina Dr. Mo, zile sio kadi za klabu, sio kadi za wanachama za klabu ya Simba, zile ni kadi za NIDA. Na kama kweli ni kadi za klabu ya Simba wazigeuze pande zote mbili tuone kama kweli je, kwa sababu walikuwa wanaonyesha hivyo, wanasema jamani, sisi ni wanachama wa klabu ya Simba. Sasa mwanachama wa klabu ya Simba kadi unaonyesha hivi, mwanachama wa klabu ya Simba kadi unaonyesha kabisa view, unaionyesha mbele na nyuma. Kama mimi mwanachama na kadi yangu naionyesha mbele na nyuma, na ndio maana ukiwauliza, na ndio maana Mangungu anajiamini kwa sababu anajua kabisa wanaolopoka kwenye vyombo vya habari si wanachama wa klabu ya Simba. Umenielewa? Ungekuwa mwanachama, mimi juzi nilikuwa nimeprovoke klabu yangu, waliniita viongozi wa klabu ya Yanga wakaingia kwenye kompyuta wakasearch, wakakuta Kefa Chengula mwanachama namba fulani, yuko tawi la Mbagala Kipati ana hivi na hivi, wakanipigia simu, Kefa Chengula njoo mara moja klabuni, wakanihoji na voice note ninazo hapa kama nataka nikusikilizishe. Wakasema Kefa Chengula ndio njoo klabuni, kuna shida gani? Tumekuta kwenye vyombo vya habari unashambulia klabu. Nikaorozesha pale, wakaona nina hoja, wakasema yaishe, tukapeana mikono, klabu yetu tukafanyaje, ikasonga mbele. Kama wao wakina Dr. Mohamed, wakina Mnandi Ni wanachama klabu ya Simba waende klabuni wakaitishe mkutano au waende klabuni, na kwa sababu mwanachama ndo mwenye klabu. Kama wanachama wanazungumza kwenye vyombo vya habari, mwenyekiti amekaa kimya, maana mwenyekiti ameshaona hawa watu ni wahuni. Yaani wale wakina Dr. Mohamed na wakina Mnandi ni sawa na panyarodi.
Yeah?
Nakwambia wale ni sawa na panyarodi, kwa sababu mwanachama wa klabu unamlaumu uongozi, unaushambulia kiongozi, viongozi wamekaa kimya, maana wale viongozi wamewapuza, wameona hawa watu hawana mantiki, hawa watu si wanachama klabu ya Simba. Unapokuwa yani mwanachama wa klabu ndio mwenye klabu. Sasa kama mwenye mwanachama unazungumza kuhusu klabu, unatoa maoni kuhusu klabu tena kwa kuishambulia, kwa nini viongozi wamekaa kimya? Mimi nataka nikwambie mwanachama wa klabu ya Simba ni Mohamed Dewji, Murtaza Mangungu, tena Mangungu yule ndio mwanachama pekee, na ndio maana nimesema hivi, yani mimi saizi hapa, yani tunachukua magogo tunasogeza kwenye moto ili moto uendelee kulipuka. Wakimwacha Mangungu asubuhi na mapema yupo klabu ya Yanga, yani yule acha Mungu tunampa mwenyekiti. Yani nimeshakwambia
Gungu boy, Gungu boy kutoka Kilwa.
yani wakimwacha Mangungu, yani sisi tunasogeza tu magogo, moto uendelee kukolea hivyo hivyo. Wakimwacha Mangungu asubuhi na mapema tunamkabidhi kadi ya wanachama klabu ya Yanga, tunamkabidhi na cheo moja kwa moja, kwa sababu Mangungu amefanya makubwa kwenye klabu ya Simba. Kwa nini viongozi wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba hamlizungumzi hilo? Ameifikisha klabu ya Simba fainali, kuna yote anayezungumza? Ameipeleka Simba quarter final consecutive, yani consistency mara nne mfululizo quarter final. Kuna mwana Simba anazungumza? Simba msimu uliopita ilikuwa nafasi ya tatu, leo iko nafasi ya pili. Ni maendeleo, si maendeleo? Kwa nini haya nyinyi wakina Dr. Mohamed, wakina Mandara feki, wakina Mamnandi feki, kwa nini haya hamzungumzi? Hamna dhamira na Simba na Dr. Mo, Mandala na Mnandi ni wanachama halali wa klabu ya Yanga, tumewatuma waende kule wakavuruge uongozi wa klabu ya Simba. Ndio tafsiri, kwa sababu kama wewe kweli ni mwanachama wa klabu ya Simba, ni lazima utetee maslahi ya Simba, ni lazima uzungumze kuhusu Simba. Simba imefika fainali. Simba msimu uliopita nafasi ya tatu, msimu huu nafasi ya pili. Uone hayo maendeleo? Kwa nini mnaushambulia uongozi?
Wao wanachoumia wanasema kwa nini chini ya uongozi wa Mangungu wafungwe na Yanga mara 5?
Ndio ni mara yao ya kwanza mwaka 90 mpaka 93 tumeifunga klabu ya Simba mara sita mfululizo, si jambo la kwanza. Si walisema wao, si juzi wamesema oh, sisi kufika fainali ya shirikisho ni sio swala la nani, sio swala la ajabu, tumefika mwaka 93, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana hata sisi kumfunga Simba mara tano mfululizo, na hii bado hatujavunja rekodi, maana sisi Simba tumewahi kufunga mara sita mfululizo mwaka 90 mpaka 93. Ndio anayefahamu statistics, mimi ndio mzee wa statistics, ndio mzee wa fact.
Unatupa hiyo.
Anayebisha aje kwa tabu. Si Mandala mnasema anajua kuongea GB 64, yule sio GB 64, anaitwa MB 12.
12 nyingi.
Umeona? Angekuwa anaitwa GB 64, aje kwa Kefa Chengula mzee wa fact, aje kwa mzee wa fact, tuje tubishane. Yes, anajiita yeye mzee wa fact, aje tubishane. Kwa sababu mimi nasema hivyo kwa sababu mimi najua mwaka 90 mpaka 93 klabu ya Simba tumeifunga mara sita mfululizo, na klabu ya Simba sisi umeona tumechukua mara nne mfululizo klabu nani? Sisi tumewahi kuchukua ubingwa mara tano mfululizo. Mwaka 68 mpaka 72 tumechukua ubingwa mara tano mfululizo. Tumekuja kuchukua mwaka 91 mpaka 93 tumechukua mara tatu mfululizo. 96 mpaka 98 mara tatu mfululizo. 2014 mpaka 17 mara tatu mfululizo. 21 mpaka 24 mpaka saizi mara nne mfululizo. Simba imewahi kuchukua ubingwa mara ngapi? Mara nne mfululizo, mara mbili mfululizo. Imechukua mwaka 76 mpaka 80 na imekuja kuchukua mwaka 17 mpaka 21. Mara hizo mara mbili tu. Lakini kabla ya Yanga tumechukua kwa consistency mara tano mfululizo, na mwaka huu tumepanga kwamba target yetu ni kumfunga Simba mara 10 mfululizo na kuchukua huu ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 10 mfululizo. Na ndio maana nimetaka nikwambie kuhusu Mohamed Dewji na hizo bilioni 67, si 67, si 87, whatever itakavyokuwa, au anawaibia. Kwanza alisema yeye ameinunua Simba kwa bilioni 20 na mabango mliona, si ndivyo bwana nani, bwana Mtani? Jamani,
Ile bilioni 20 kumbe amenunua timu.
mabango tuliyaona hatukuyaona? Alisema yeye ameinunua Simba kwa bilioni 20 na mabango tuliona. Yale mabango yalikuwa kwa ajili ya nini?
Kwa hiyo anafanya vitu.
Maka ule ulikuwa ni maka ni utapeli, kama unapinga ulikuwa ni utapeli.
Si udhamini ule ha?
Udhamini. Yeye alisemaje?
Yeye amesema
Alisema hivi ametoa bilioni 20 kwa ajili ya kuinunua klabu ya Simba. Sasa leo tunashindwa kuelewa hiyo bilioni 20 aliyoitoa, maana yake tafsiri yake ni kwamba ile Simba, kwa sababu hata juzi nimeona anakuja kwenye vyombo vya habari kuja kuwapoza wanachama. Hivi mwenye mandate, mwenye wajibu wa kwenda kuwapoza wanachama ni mwenyekiti Mangungu, Au ni mwekezaji au ni mdhamini, mfadhili?
Rais wa heshima yule.
Ni rais wa heshima, hicho cheo si wamempa rais wa heshima? Kuna hicho cheo umewahi kukuta wapi duniani rais wa heshima? Hakunaga rais wa heshima duniani. Umeelewa? Rais, kuna rais mstaafu na rais aliyeko madarakani. Mimi ndo nani kusikia? Umewahi kusikia rais wa heshima?
Sasa wewe sasa ndo tuambie.
Waache utapeli. Hakunaga rais wa heshima duniani. Duniani kuna rais mstaafu, rais wa aliyeko madarakani. Umeshaelewa? Ndivyo ninachokijua. Na ndio maana alisema bilioni 20 nimewekeza kwenye klabu ya Simba, na wana Simba wamekaa kimya. Leo klabu inafanya vibaya, wanasema oh, kilikuwa na karudi, oh, si na nini?
Mangungu.
Mangungu. Mangungu amefanya nini ndugu zangu? Kwa nini mnataka kumsukumia nyumba bovu Mangungu? Mangungu amefanya mambo mazuri mangapi? Eh? Mazuri ni ya Mo, mabaya ni ya Mangungu. It's not fair, sio fair. Tuwe waungwana.
Usajili wanaofanya kocha wao.
Umenielewa? Kwenye misukosuko tuwe wote, kwenye ups and down tuwe wote. Sio mazuri ya Mangungu, mabaya ya Mangungu, mazuri ya Mo. Haiwezekani. Mimi kama Kefa Chengula, bilioni 67 zihamishiwe upande wa Yanga ili klabu yetu isonge mbele. Bilioni 67 oye!
Daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Mwale mwale, yani mpaka aelewe mwaka wao.